Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima VANNY Boy Rayvanny. Hii ndio mara ya kwanza tokea msanii huyu Rayvanny bwana azungumziwe na Harmonize Konde Boy au siri yake na Harmonize itobolewe, maana siku ile Harmonize alivyotua tu pale airport jijini Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni kwamba Harmonize alivyotua tu, kwanza kabisa kitu ambacho alikifanya, alizungumza maovu yote ambayo ameshakufanyiwa kipindi yupo pale WCB na katika harakati zake ambazo alikuwa anajitahidi kujitoa katika lebo hiyo katika suala zima la kuvunja mkataba na lebo ya WCB. Sasa kipindi Harmonize bwana anazungumzia hiyo issue, pia vile vile bwana ni kwamba aligusia kwa namna moja au nyingine, ni kwamba Harmonize bwana aligusia kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Rayvanny kipindi baada ya tu ya kujitoa. Ni kwamba Rayvanny alimpigia simu Harmonize akaongea naye na akamwambia kwamba brother, yani alikuwa anamtia moyo na pia vile vile alikuwa anaeleza, alizungumza ukweli kwamba WCB bwana, yani lebo ndiyo yenye makosa, yani imekuwa ikimuonea jamaa kwa namna moja au nyingine, haikuwa ikimtendea haki. So mazungumzo hayo ni kwamba yalikuwa yanarekodiwa na Harmonize, na Harmonize mwisho wa siku alivujisha hiyo voice note wakati anazungumza na Rayvanny, na ilisikika na ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana hapa Dar es Salaam Tanzania kutokana na hiyo situation. Maana bwana watu wengi sana wakazungumza wakawa wanahisi kwamba Rayvanny kuna uwezekano kwamba kibarua chake pale WCB kikawa tayari kimeshaota nyasi. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba mambo hayakuwa hivyo, na pia vile vile Rayvanny alipata nafasi ya kwenda kuperform na Maluma katika jukwaa la MTV EMA, na Diamond alimsupport na vitu vingine kibao na vitu vingine vikaendelea kuwa vizuri. Na siku hiyo baada ya Harmonize kuzungumza hivyo vitu kuhusiana na Rayvanny na kuvujisha hiyo voice note, ni kwamba Diamond bwana aliposti picha kwa mara nyingine, picha ya Rayvanny katika Insta story yake akimpongeza kwa show bomba ambayo aliifanya na Maluma kule United Kingdom. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Rayvanny hatujamsikia akizungumza chochote na hatujamuona katika media wala yani alikuwa yuko low key, yani alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu. Lakini kitu ambacho sasa Rayvanny bwana amekuja kufunguka leo ni kwa mara ya kwanza kupitia Insta story yake ametoa tamko ambapo amezungumzia issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambayo yeye kiukweli hajapendezwa nayo. Na anazungumzia media kama vile za YouTube na media nyingine kibao, blog na vitu vingine kama hivyo. Ni kama vile Rayvanny amelalamika kwamba hakutendewa haki kwa baadhi ya vitu ambavyo vimetokea. Sasa kupitia Insta story yake ni kwamba bwana Rayvanny bwana ameweka ujumbe ambapo ameandika ujumbe mrefu sana. Ngoja nikusomee kitu ambacho Rayvanny ameandika siku hii ya leo ambacho kimetrend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba ameandika kwamba blogs, kama kuna sehemu kuna habari yangu, iwe chats zozote, iwe habari inayonihusu au nipo kwenye top rank ya chati zozote au anything, kindly use my picture. Yani anasema tafadhali, yani blogs, kama mkiwa mnazungumzia habari za Rayvanny basi anawaomba wewe wanatumia picha zake. Kwa hiyo of course kama sisi hapa nadhani unaona tunamzungumzia Rayvanny na pia vile vile picha zake kama hivyo unavyoziona. Lakini pia vile vile akaendelea kusema kwamba cause huwa naona sehemu nyingi nipo kwenye top rank alafu picha yangu kwenye posti haipo, alafu unakuja kutag mtu jina langu kwenye caption, seriously? Ameandika hivyo Rayvanny. Lakini baada ya hapo akasema kwamba don't skip my image, ameandika hivyo kwa herufi kubwa. Alafu akasema kwamba kama mtu una wasanii wako unawapenda waposti, usiwaweke kwenye caption, kama huna picha yangu respect the big man Chui. Ameandika hivyo Rayvanny. Lakini hajaishi hapo, akaendelea tena kuandika, akaandika tena ujumbe mwingine katika next Insta story, akaandika kwamba I was so disappointed, yani amehuzunika. Mimi ni mmoja wa washiriki wa tunzo, media imeposti washiriki wa Afrima and my name was not there, na wakati nipo kwenye tunzo na nina more than one category, na listi ya washiriki kapewa Mheshimiwa Rais na kawapongeza na jina langu halipo. Imagine.
So hicho ni kitu ambacho kimemsononesha au kimemhuzunisha sana Rayvanny, ni kwamba blog bwana ni kama vile zina mnyanyapaa kwa namna moja au nyingine Rayvanny, au hazimtendei haki, kwamba hazimzungumzii vyema, na hata kama wakimzungumzia waweki picha zake, ni vitu ambavyo yeye hajapendezwa navyo. Kwa hiyo amehusia tu kwamba watu watumie picha zake pia ziwepo katika category. Kama unazungumzia category ya listi, kama kwa mfano leo zimetoka listi za wasanii ambao wamesikilizwa sana YouTube kwa mwezi huu wa Novemba, alikuwa anatamani naye pia picha yake iwepo kwa sababu naye pia yupo namba 2 pale katika wasanii ambao wameingiza views wengi kwa mwezi Novemba. So hivyo ndio vitu ambavyo Rayvanny amevizungumza, na pia vile vile kuna listi imetolewa, wamepongezwa watu ambao wamewania tunzo za Afrima, moja kati ya tunzo kubwa sana hapa Afrika. Lakini jina la Rayvanny bwana halijatajwa, wakati na yeye pia yupo katika kuwania tunzo hizo, lakini hajatajwa na Mheshimiwa Rais. So hivi ni vitu ambavyo kiukweli vimemnyong'onyeza sana Rayvanny, na ameandika huo ujumbe kupitia Insta story yake. Sasa page nyingi sana sasa hivi bwana zimelipuka na kuzungumzia hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana alichoandika mwanamuziki Rayvanny baada ya kuonesha kutopendezwa na baadhi ya media na blog kutotumia picha yake katika habari inayomuhusu, huku akiweka wazi pia kukerwa na jina lake kutowekwa katika orodha ya washiriki wa tunzo za Afrima waliopongezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nini mtazamo wako kwenye hicho alichoandika mwanamuziki Rayvanny? Ameandika hiyo page imeandika hivyo, lakini pia vile vile kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba bwana, huo ndio ujumbe wa Rayvanny kwa baadhi ya blog. Na pia vile vile kuna page tena ikaja ikaandika kwamba msanii Rayvanny ameandika kwamba msanii Rayvanny ameweka wazi kuchukizwa na kitendo hiki cha jina lake kujumuishwa kwenye orodha ya washiriki amechukizwa na kitendo hiki cha jina lake kuto kujumuishwa kwenye orodha ya washiriki wa tunzo, na orodha hiyo akapewa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwapongeza. Je, una mtazamo gani kuhusiana na swala hilo? So hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine bwana Rayvanny anahisi kama vile atendewi haki na baadhi ya media kutokana na hiki kitu ambacho kimemkuta. Sasa wewe unahisi kwa nini Rayvanny anamkuta maseke kama haya? Hebu weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwa nini Rayvanny bwana yupo katika list kibao na blog nyingi zimekuwa haziposti picha za Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho mpaka yeye mwenyewe pia amekinotice na kimemkera au kimemuumiza kwa namna moja au nyingine. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.